Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Of course katika industry ya Bongo Flava tumeona ikizidi kutambulisha majina mengi mapya ya wasanii tofauti tofauti kwenye kiwanda hicho, na haikupita hata miezi kadhaa tumeona kolabo ya msanii Dashie ambaye ni upcoming artist na Ruby kwenye wimbo wao wa Mputa Mputa. Najua wengi mtakuwa mnajiuliza mafanikio ya Dashie yamekuwaje na Ruby ana mchango gani kwake. So ameongea mambo kibao kwenye exclusive interview na AYO TV kuhusiana na hilo, na vipi kuhusu views kwenye YouTube wa ngoma yake ya Mputa Mputa.
Wimbo wangu wa tuseme kwamba wa kwanza ambao niliachia niko na Ruby umenipa mafanikio makubwa sana, kwa sababu ukizingatia kwamba ni wimbo ambao umefanya vizuri sana ukizungumzia kwenye media zote za Tanzania, pia hata na baadhi ya media za nje, umeona. Kwa ni wimbo ambao kwanza umenifanya nijue na watu wakubwa ambao wapo kwenye industry, wasanii wakubwa ambao wamenitangulia. Pili, nimeona hata viewers ukiangalia YouTube kwa artist kama mimi ambaye naanza ni vigumu kwamba kupata viewers kama wale waliweza kupata viewers halali, umeona, wengi. Moja ya tu watu wameweza kumjua Dashie ni nani. Kwa nimeona kabisa step ambayo nimepiga kutoka kwenye nafasi kwenda kwenye nafasi nyingine. Kwa shukrani pia kwa Ruby ambaye ameweza kuplay part yake kwenye wimbo wangu, umeona. Kwa ni wimbo ambao umenifikisha sehemu nzuri na nashukuru Mungu. Nao nimeachia video ya wimbo wangu mpya, nimeachia video na audio. Na wimbo wangu mpya umetoka, nadhani leo ni siku ya tatu tangia umetoka, na mpaka sasa hivi nashukuru hata YouTube unafanya vizuri. Wimbo wangu unaitwa Furaha ambao nimeshoot na director Jose, umeona, na hauna siku nyingi, ni siku ya tatu leo kama sikosei, umetoka na unafanya poa. Kwa nashukuru sana Watanzania na wazidi kunisupport, wazidi kusupport video na wimbo wangu pia na audio yangu pia, wazidi kurequest kila sehemu.
Na ukiongelea kuhusiana na upcoming artists wengi wamekuwa na ndoto ya kufanya kazi na wasanii wakubwa duniani, na ukiwauliza wengi wanakuwa na majibu yao. So Dashie na mpango wa kumleta Iyanya kutokea nchini Nigeria kwenye masikio ya Watanzania. Msikilize akiongelea kuhusiana na hilo.
Haijawa official sana, ila nitagusa kidogo kwa faida ya Watanzania wote na faida ya Afrika kiujumla. Ilikuwa ni maongezi ya management yangu na Iyanya. Kweli kuna vitu fulani vimetokea, ameweza kuappreciate kazi zangu, na moja ya kazi ambayo imemfanya mpaka aweze kushawishika na mimi ni kazi yangu ambayo nilifanya na Ruby Mputa, ndio imemvutia, na bado kuna mambo yanakuwa sawa, na usishangae Dashie siku za usoni akafanya track na Iyanya, na huwezi jua pia mambo ambayo ameweza kuongea na management yangu, huenda kuna vitu vikubwa ambavyo vitafanyika. Ila good news ni kwamba Iyanya ameweza kuappreciate kitu changu, wimbo ambao umeweza kumvutia ni Mputa, na mpaka sasa hivi hapo kwenye maongezi na kila kitu kiko sawa, wala hakuna longolongo. Kwa ni moja kitu ambacho kwanza kimenipa faraja, ukizingatia wasanii tuko wengi Tanzania nadhani, na wengi ambao wameshanitangulia na majina, ila nafasi kama hii kuweza mtu mwingine wa nchi kubwa, msanii mkubwa ambaye ameweza kuappreciate kipaji changu, kwangu imekuwa kwanza ni moja surprise pia, kwanza hata kwa sisi wa Tanzania kitu cha kujivunia, kwa sababu mtu mwingine msanii kama Iyanya kuappreciate uwezo wa msanii wa Tanzania Dashie sio kitu kidogo. Kwa hiyo nimefurahi, na pia naomba Mungu azidi kufanya wepesi na mambo yote azidi kufanyika.